Tubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Mtazamaji, wakati mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiendelea kwa Waislamu wote duniani, sasa msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Harmonize ameingia kwenye 18 za Mwijaku mara baada ya video moja kusambaa mtandaoni ikimuonesha Harmonize akiwa anaishi na Kajala nyumba moja na hawajafunga ndoa. Sasa kitendo hicho kikawa kimemkera Mwijaku kweli kweli, akatoa mapovu na kusema kwamba inabidi sasa Harmonize ahakikishe anafanya mpango Kajala aondoke nyumbani kwa Harmonize. Yaani jamani, hii dunia ina mambo kweli kweli. Anasema kwa misingi ya dini yake bwana, haitakiwi Harmonize akae na mwanamke ambaye hajamuoa ndani kwa hivi sasa mpaka wafunge ndoa ndo maisha mengine yaendelee, na ukizingatia sasa ni kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa acha nisizungumze mengi, nikuambie kile kitu ambacho Mwijaku amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba ndugu yangu, chagua moja, kuoa au kumruhusu Kajala aende home mpaka mwezi uishe. Kuishi na Kajala ndani ya mwezi huu na ikiwa haujaoa ni kosa. Wewe ni ndugu yangu na najua una mapenzi ya dhati na Kajala, lakini nakupa masaa 4 ufanye maamuzi ya haraka. Huo mwezi mtukufu na wewe ni Muislamu na unajua ni dhambi kuishi na mwanamke ambaye hujamuoa. Umekosea sana na napiga simu hupokei tokea mchana. Why? Na unajua uliniambia unataka eti kujikita kwenye ibada. Mdogo wangu, mie kaka yako na wewe ni bosi wangu katika maisha yangu, ila nimesema kweli, leo umekosea sana. Mara baada sasa ya Mwijaku kushusha huo ujumbe mzito kwenda kwa Harmonize, na yeye kwenye eneo la kutolea maoni kwa maana ya comment, akaenda pale pale akaona asipoteze muda, akaenda kumjibu Mwijaku na kumwambia kwamba tulialikwa iftari kwa mzee Omar Mwanga, kila mtu yupo kwake, miezi mizito imegongana, tumekutana hapo, ila taratibu zimeshaanza mzee wangu, hizi siku mbili za moto sana, si unaona tunavyochekacheka bwana. Tumeanza na jina kama nilivyokuahidi, nao anaitwa Swalha Abdul Kalah. Hili jina ni hatari bwana, anaitwa Swalha Abdul Kahal. Swalha Abdul Kahal. Haya, Kajala huyo kapewa jina jipya Swalha Abdul Kahal. Na kama sio kumi hili la kwanza au basi la pili, tunamaliza mambo wewe. Kwa hiyo hapa sasa basi ujue bana, Harmonize katangaza ndoa kati ya kumi la kwanza au kumi la pili, si unajua Kwa ndani ya mwezi kati ya mwezi huu mwishoni mwishoni mwezi wa pili au mwezi wa tatu mwanzoni mwanzoni hapo tunaweza tukaona Harmonize na Kajala bwana wakiwa wamefunga ndoa. Na kweli hawa wawili bwana penzi lao limekuwa la moto moto kweli kweli, mambo ya kuachana kurudiana, kuachana kurudiana. Sasa sijajua la sasa kama watadumu au vipi, maana wambea nao wanasema mtaachana tu, lakini mwisho siku ni kwamba inawezekana Harmonize na Kajala wana combination kali sana, ndio maana muda mwingi wanaachana wanarudiana, sio jambo rahisi kwenye mahusiano unajua na vitu kama hivyo. Sasa kama Harmonize mwenyewe ametangaza wazi kwamba watu waondoe wasiwasi, kumi la kwanza au kumi la pili anahakikisha basi Kajala anakuwa mke wake rasmi, basi naamini kwenye hilo hakutakuwa na shaka yoyote kama ataamua kufanya kweli. Na ukumbuka pia ile raundi kama ya kwanza pili hivi walivyokuwa wamerudiana walikuwa wamevishana hadi pete kabisa, lakini akapita jini mkata kamba hapo aise, akavunja mahusiano, maneno akawa mengi na kwenye vyombo vya habari stories zikawa nyingi, unaona. Kwa hiyo sasa inabidi tena waanze michakato upya bwana. Kwa hiyo yote kwa yote tukae tusubiri bwana. Wewe unasemaje kuhusiana na swala hili mtazamaji hapo ulipo bwana? Harmonize na Kajala, unaonaje mwelekeo wao? Na ni sahihi alichokisema Mwijaku au wewe unaona kwamba kama Mwijaku anazingua tu na vitu kama hivyo hapo? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo.
Mambo yatakuwa bam bam na kila kitu kitakwenda fresh kabisa. Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe, kubonyeza alama ya kengele pia hapo ili uwe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa zimeingia, na pia usisahau kushare video hii ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Asante, na kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba unakuwa unapata habari za michezo, burudani, siasa na mambo mengine mengine yanayokuwa yametokea.